Wakati napika mimi nilisikia tu sauti za ovyo, sikujua zinatokea wapi, wala sikujua ni nani anaingia ndani pale.
Sawa, umesikia hiyo masauti si ya ajabu si na nini. Mimi nataka nijue kuna kitu gani ambacho umefanya. Mimi naomba usinifiche, na kama utanificha nitakuja kutokea na kutokea huko ndani, naomba usije ukanishirikishe kwa lolote.
Ndere imejaa visa vingi, ndere uchawi mpaka mapenzi, ndere watu wanauana, ndere watu wanalogana, ndere. Baba kaua mtoto ili apate mali, kamtoa kafala mke wake walali. Baba kaua mtoto ili apate mali.
Wakati napika mimi nilisikia tu sauti za ovyo, sikujua zinatokea wapi, wala sikujua ni nani anaingia ndani pale.
Sawa, umesikia hiyo masauti si ya ajabu si na nini. Mimi nataka nijue kuna kitu gani ambacho umefanya. Mimi naomba usinifiche, na kama utanificha nitakuja kutokea na kutokea huko ndani, naomba usije ukanishirikishe kwa lolote.
Nguo anazovaa uchi, kaptura hiyo. Sawa? Leo mwanamke aingia hapa ndani. Sihitaji mwanamke kuingia hapa ndani. Naomba nikwambie hilo.
Nisikie mwanamke, duniani kote hakuna binadamu waliosalifika moja kwa moja. Ni wewe. Yule mtoto wa kike ana familia yake, na familia yake ipo, na familia yake ipo, hajafa hata mmoja. Ana baba yake na mama yake na ndugu zake na nyumba zake na kadhalika. Kama swala ni lile mdogo, tutakwenda kwenye familia yake, tutakaa nayo, tutazungumza, haya yote yatakuwepo. Akishafikia familia itachukua jukumu la kukaa naye mtoto. Sasa wewe ni kitu gani kinachokusumbua?
Naomba nikwambie kitu. Samaki mkunje angali mbichi. Akishakauka anavunjika.
Sikiliza.
Yule hawezi. Na hisi una lingine lilokuleta hapa nyumbani kwangu. Naomba uondoke.
Nasema hivi.
Nasema hivi,
Nisikilize, nisikilize kwa makini.
naomba utoke.
Nisikilize kwa makini.
Mwanamke yule hapa.
Nisikilize kwa makini.
Oho.
Mwanangu ataoa na mwanangu ndiye mwanangu wa kwanza kuoa hapa kwenye nyumba hii.
Mzee karibu.
Halafu wewe unanitafuta.
Yule mwanamke kwanza, mimi nataka nikwambie mzee, yule mwanamke ni fuu. Sawa?
Sema yake nini?
Samaki mkunje angali mbichi. Akishakauka akimkunja anavunjika. Yule sio fuu, ni kifuu.
Ninasema hivi, usitake kuniletea yale yaliyopita nyuma.
Ya chanzo kikubwa wewe. Nasema hivi, wewe nasema hivi.
Nasema hiyo mimi naelewa, lakini ataoa
Kama yule mtoto wako wewe, na mimi ni mtoto wa marehemu baba yangu. Hapa haoei mtu. Ataoa mwanamke anayemtaka mimi ndani. Kwanza hafanani na mwanangu. Sawa? Wewe mzee tuletea kazi zako za Kiswahili hapa. Ebo. Kila kitu unacho mimi. Mimi ndio mama sasa ndio kwa nyumbani natoka baraka na marehemu baba yangu. Usilete kazi zako za kupumbavu. Peleka huko.
Mimi ninachohitaji ni ukweli tu. Ni jambo gani umefanya mpaka ile hali ikatokea? Mimi naomba usinifiche.
Fanya chochote.
Naongea tena Shufaa, mimi si mume wako. Na jambo lolote linalotokea humu ndani natakiwa wewe uniambie mimi. Sasa kwa ile hali iliyokukuta sio hali ya kawaida. Naomba usinifiche, ni kitu gani ambacho umefanya mpaka ikatokea ile hali?
Mimi wakati napika tu ilikuwa na nini chumvi tu ilimwagikia humo jikoni, si nini kingine.
Shufaa, nafikiri nishawahi kukuambia haya majumba tunayakuta tunayanunua, haya majumba ni ya watu ambao walishaanza kukaa wao. Hatujui kuna mazindiko gani ambayo wameyaweka. Kuna wengine wanaweka ni vitu vyao kama kinga ya nyumba, lakini baadaye wanapoondoka wao kama masharti yao hawajatimiza, ni madudu yanakuja yanageuka. Sasa mimi nikwambie kitu kimoja, mke wangu, sitaki hiki kitu kije kirudie tena. Yaani kisije kikajirudia, na kikijirudia Mimi nafikiri lolote litakalotokea yaani utahusika nalo mwenyewe. Mimi sitaki tena kulisikia wala sitaki kuambiwa wala kufanya kitu chochote kwa hilo jambo litakuja kutokea huko ndani. Na hata kama unapikia nje, isije ikatokea hata siku moja ukachoma chumvi. Tumeelewana? Mimi sitaki tena hilo jambo lijirudie.
Dada yako alikuja akaniambia, mama, mimi naogopa kumwambia kaka Banjo. Anakwambia kwanza mama yule binti, sawa, ana mambo mengi, wanaume wengi wanakutanaga huko kwenye mambo yao wenyewe wanajua, sawa, lakini kaka haelewi wala hasikii mama. Na hicho anachokikataa mama mdogo kakijuaje? Na yeye hatoki hapa ndani, unatakiwa ujiulize.
Baba. Mama katoka. Vipi? Mbona hivyo? Eh?
Unasikitisha sana.
Na nini sasa?
Alafu sikutegemea kama wewe ungeweza kuyafanya haya ambayo unafanya.
Sasa mimi nimefanya nini? Mbona ongea kisamiati na mimi na uko wapi na wapi? Kwa nini usinyooke tu moja kwa moja?
Yaani wewe kukaa na mama kunizungumzia mimi? Tena unazungumzia mahusiano yangu mimi
Mimi?
na mama, unakaa naye chini unajadili kuhusu mimi. Mtu ambaye nilikutegemea leo uko na mama. Kweli?
Kabanju utake kazi.
Sio vizuri unavyofanya.
Mimi nikae nikuongelee vibaya na mama kweli?
Umeniambia mama kwamba wewe unashirikiana naye katika swala la kukandamiza mahusiano yangu mimi.
Mama anakuambia tunikaa mimi na yeye?
Amesema kuwaje unafanya vitu kama hivi?
Ah, jamani.
Lakini mimi ndugu yako unajua.
Najua hakuna kuongea kama
Hasa kwa nini unanifanyia unafiki?
Nikabanju, mbona unafika mbali kiasi hicho? Mbona sijawahi kukaa chini hata siku moja na mama tukakaa tukaongea?
Wewe ni mnafiki. Yaani ukubali ukataa, wewe ni mnafiki. Hafu acha unafiki wako kwa sababu hautakusaidia lolote.
Kabanjo?
Chukua time huko, kutana na mimi. Vipi wewe?
Sasa kununia hivyo nini? Umenuna utafikiri si kitu gani? Mimi nimekukera.
Au ni kile la mambo tu yanajivuruga tu.
Mambo kama nimekukera nitoke zangu nje nikafue kabisa.
Hujamaliza kufua.
Sijamaliza na hamu ya kukaa na wewe.
Ah, kia Mungu.
Nini?
Ah, mimi nafurahi tu.
Nikwambie kitu. Mwenzio. Nafikiri ni mwezi sasa, kama sio mwezi, mwezi na nusu. Yaani nina zile dalili zote za mimba. Nikaona haitoshi. Kipindi hivyo kwa safari nikawa naogopa kukwambia, nikasema nikurupuke tu bila kuwa na uhakika. Nije niende hospitali. Nikaenda nikapima ya kuta humo baba na mimba. Saizi nautafuta mwezi huu. Naendea miwili saizi. Haijakamilika ila naendea miwili.
Unajua wewe umenigeuza sijui mimi babu yako.
Sasa sina babu mwingine, ndio nimemisi kweli babu yangu. Najikuta kama niko na babu yangu tu.
Alafu wewe mimi nikwambie kitu kimoja. Wewe mbona, hebu sikia basi. Unajua kuna muda mwingine unatakiwa uwe mkweli, alafu muda mwingine usingeuze mimi babu yako. Kwa hiyo umeona kabisa mambo ya kuja kuniambia mimi kunidanganya danganya, basi ili mradi una namna gani, si ndio?
Kweli mume wangu, acha utani. Mimi nina mimba kabisa.
Una uhakika?
Nimekaa ndani ya mwezi mzima dalili zile zote za mimba ndo nazoziona mimi, nikasema singakurupukia kusema nina mimba, labda ni matatizo mengine. Si ndio ungeenda kupima rafiki yangu?
Na? Yaani sikufichi shufaa. Yaani katika habari ambazo niseme kwamba zimenipa furaha, hii ni mojawapo.
Kweli Mungu.
Nilikuwa natamani mtoto muda mrefu sana.
Hivi mama, ni siku gani tukakaa chini mimi na wewe tukakumuongelea kaka Banjo kuhusu swala mahusiano yake na mwanamke wake?
Sikuelewi, unajua unachoniambia.
Ni kweli unielewe? Hata mimi sijaelewa kama wewe unavyokosa kunielewa. Kaka Banjo amenifuata mimi kuniambia kwamba mimi na wewe tulishawahi kukaa chini kumuongelea yeye. Ni lini nikaa mimi na wewe kumuongelea Kaka Banjo? Kwa nini unapenda kukosesha amani humu ndani? Eh? Kwa nini kila siku iwe sisi tu? Kwa sababu gani mama? Kwa nini upende amani humu ndani? Tumekukosea nini sisi wewe? Na sisi ukiangalia wewe ndo mama yetu. Tumekufanya nini sisi? Lini nyumba itakuwa ina amani?
Unajua unachoniambia sikuelewi.
Lipi kosa letu? Eh? Kwa nini usimwache kaka Banjo maamuzi yake ayafanye yeye mwenyewe? Kwa nini usimwache? Anampenda. Na ndio chaguo lake. Kwa nini unamuingilia mahusiano yake? Na hizo issue mama yangu za kutafutiana wapenzi zilishapitwa na wakati. Kaka Banjo yule mwanamke amempenda katika moyo wake, muache.
Shut up.
Sio shut up mama, ina maana inaonekana hata mimi wewe tafutia mwanaume.
Nimekusikiliza kwa muda mrefu sana. Sikia. Sihitaji ule uchafu hapa ndani kwangu. Kwa sasa. Sijui unanisikia?
Amekufanya nini?
Nasema hivi, sihitaji uchafu hapa ndani. Hivi unajua Banjo mwanangu ni mzuri sana. Kwa nini unakuchoka cha ajabu ajabu namna hii? Mwanamke analala ba. Mwanamke anatembea uchi. Nguo anavaa hazieleweki. Yaani naweza za mtaani zote anazijua yeye. Akiamka asubuhi, kuanzia asubuhi mpaka jioni vumbi mpaka kwenye kichwa. Simuhitaji eh.
Mama, yule ni mwanamke amempenda yeye mwenyewe. Hivyo vitu unavyosema wewe, kwani hajaviona? Lakini ameshampenda. Ndio chaguo lake.
Hivi kwani hata mama yenu mzazi angekuwa yuko hai, angekubali uchafu kama ule?
Mama hawezi kuwa kama wewe.
Kabisa.
Yaani nimefurahi.
Sema bose.
Sio sisemi, kwa sababu unajua mtu mwingine kama unamnyanyapaa mtu, kwa sababu ingefika wakati ningesema tu.
Yeah.
Unafikiri? Ingefika wakati ningesema. Wala pia kuna binadamu wanaopenda kulima shamba pasipo kupata mavuno. Kwa hiyo karibuni nitaitwa
Ah, unamuumiza bwana.
Baba Sasingwa.
Baba, hiyo Sasingwa. Baba.
Yaani mke wangu nimefurahi sana. Unajua muda mwingine bwana kuwa na mtoto, yaani kuna kitu fulani unakuwa nacho unajua. Hata ukiwa kwa wenzio umekwenda sehemu unapiga story, mwisho wa siku nao utasema tu, da, mimi mwanangu fulani mtundu bwana.
Kidume.
Sasa unajua mnaweza mkakaa sehemu mnaongea, kila mtu anamsifia mwanae, mimi mwanangu bwana nikifika nyumbani ukirudi bila chungwa ananuna. Sasa wewe unakaa peke yako umenuna, unaona kama ananisema mimi nini? Mke wangu nimefurahi sana.
Umefurahi mimi.
Natamani hili liwe dume.
Ah, ushaanza. Mimi nataka jike na mamangu.
Huwa lazima aitwe Sasingwa.
Ila sikulisi wewe. Maana mkorofi.
Lazima anilisi mimi. Asiponilisi mimi basi sio mtoto wangu.
Ah, mume wangu acha mambo yako ajabu, usimletee balaa mtoto.
Mke wangu kwa kweli nimeenjoy. Yaani nimefurahi sana. Yaani kitu ambacho nilikuwa nakiwaza muda mrefu, nilikuwa nakifikiria. Unajua mpaka muda mwingine nasema huyu mwanamke vipi?
Ah.
Mbona sielewi?
Ulishafikiria kunifikia hivi?
Huyu mtu gani sasa unafikiri unalima shamba lisilokuwa na mazao hilo shamba?
Mama, nina imani kabisa asingekubali mambo unayowafanya wewe akatufanyia sisi watoto zake.
Sasa nishasema sitaki. Kama umetumwa na kaka yako kuja kuniletea mambo ya kipumbavu hapa, kuja kuniuliza maswali ambayo hayana maana kwangu, sihitaji. Nasema hivi, yule mwanamke hapa ndani kwangu haingii. Mwanzo mwisho sihitaji swala hili hapa ndani kwangu.
Mama, kwani nyumba ni ya nani?
Kwani wewe unaishi na nani? Humu ndani.
Naishi na wewe.
Sasa mimi ndio mmiliki wa kila kitu. Yaani mimi ndio mmiliki wa hii nyumba. Ukitaka kujijua swali hilo, nyumba hii ni ya nani? Nyumba hii ni ya kwangu mimi. Nyumba ni ya
Nyumba ni amejenga mama yetu.
Wewe umepewa dhamana tu ya kutulea sisi.
Mama yako kwa sasa anamiliki kaburi. Mimi ndo ninayemiliki hii nyumba kwa sasa. Sitaki kelele. Sitaki maajabu yote hapo ndani kwangu.
Mama, unatukosea.
Kaka. Nakukosea nini? Nini ninachokukosea?
Unatukosea mama.
Kipi? Kipi?
Kumbuka mama, kufa kuomba kila binadamu atakufa.
Sikatai. Hata mimi nitakufa.
Na unadiriki kusema mama nyumba yake ni kaburi kweli?
Nasikiliza nikwambie, sisi tumezaliwa hawa wawili kama ulivyozaliwa na kaka yako. Mama, sisi tumezaliwa wawili. Na sisi tumezaliwa wawili. Na uchungu sana na dada yangu. Sijapenda afe, sijapenda aniache au awaache nyinyi watoto zake au watoto zetu. Sawa? Ila kwa hiki mnachonifanyia, kwa sababu mama yenu amekufa, mnataka kufanya mnachokitaka? Hapana.
Sikia nikwambie.
Sihitaji. Nisikilize.
Sikia nikwambie mama mdogo. Jambo lolote atakalofanya Kabanjo, niko nyuma yake. Sitakubali hata siku moja umuone kaka Banjo. Na nakwambia utatuona wabaya.
Tambua unaongea na mama yako, sio na mtoto mwenzio. Msitaki kunivuruga kabisa na kaka yako. Mnanifanyia vitu vya ajabu ajabu hivi, kuniletea vitu vya ajabu ajabu kwa sababu mama yenu amefariki. Ila nionekane mimi nawatesa nyinyi, nionekane siwapendi. Sihitaji tabia ya kishezi hapa ndani. Hata baba yenu anakubali kufikia ujinga kama mkendo kama mweze familia ile kuna moja mbili tatu. Sitaki ujinga mimi.
Unatuonea.
Nadhani hata mama yenu mzazi angekuwepo kwanza msingefanya haya. Sikia, huyo mwanamke hapa ndani haingii. Kama kaka yako amekutuma, kamwambie mama mdogo amesema hivi, yule mwanamke haingii hapa ndani.
Mama mdogo.
Yeye inaonekana nawatesa, lakini sitaki kupata aibu. Kwa nini nataka kumletea aibu hapa mjini?
Basi
Nitabaki kuwa mama yenu. Nawapenda sana lakini sio kwa hili.
inatosha mama.
Nitawatetea sana lakini sio kwa hili. Bora mnione mbaya, lakini siwezi kukubaliana na swala hili hata siku moja. Mama, mama.
Basi inatosha.
Ya mama. Nyumba ya mama. Mama yenu kaburini.
Mama. Asante.
Asante na mimi nashukuru pia.
Inatosha.
Mama, mama. Heri ya fedhea kuliko aibu. Mnataka kuletea humu ndani. Ukiuliza mama yetu kafa, mama yenu kafa ameloja. Ndio mfanye pumbavu. Mkitaka nyumba kwa baba yenu akifa ndio mtapata hiyo nyumba. Lakini kwa sasa hii nyumba ni ya kwangu mimi. Msiniletee upumbavu hapa. Wewe unakuta mtu anatembea uchi, hana hekima, hana nini. Yaani yupo yupo tu. Eti kisa mama yetu kaenda kaburini, mnatutesa. Mnatutesa kitu gani? Tena marufuku. Msinivuruge. Shenzi wakubwa nyinyi. Ukitaka ondokeni.
Makeka, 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 Makeka. Kwa nini unadharau? Na kwa nini hujatupa taarifa ya kwamba mke wako tayari ameshashika, ya kwamba mke wako ni mjamzito? Kwa nini unaleta dharau, Makeka?
Naomba kwanza mnisamehe. Nilihofia kuwaambia Kwamba mke wangu ana ujauzito kwa sababu nilihofia kile kiumbe msije mkakiteketeza.
Hapana, hapana, hapana. Umejisahau kwa tamaa zako za kibinadamu. Sasa tunahitaji haraka iwezekanavyo, tunahitaji kile kiumbe kilichokuwa tumboni mwa mkewe kabla akijafika hatua nyingine, tukipate haraka.
Wakuu, naomba mnisamehe, naomba mnihurumie. Nilikuwa naomba mumwachie mke wangu ajifungue kile kiumbe, sababu kila mlichokihitaji wakuu niliwapatia. Na mkumbuke nilimtoa mwanangu Sabrina, mwanangu pekee, mwanangu niliokuwa nampenda sana. Leo hii mke wangu kabahatika kupata ujauzito. Naomba huyu mtoto azaliwe na mimi niwe na mtoto.
Hapana, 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 hapana. Kama ulikuwa unalijua hilo au kama ulikuwa unalitaka hilo, kumbuka kule ulipokuja kutufata tayari ulishaweka maagano, na uliweka maagano tofauti tofauti. Maagano yote uliyoyaweka kule ndo sisi ambao tunayafuatilia kwa taratibu na kwa jinsi ulivyokubali kule. Kwa hiyo sio kama unachokitaka kinapatikana kiurahisi. Lazima utoe ili na wewe upewe, lazima uweke ili na wewe uwekewe. Sasa basi, unakumbuka kwamba yule kijana wako wa kike alitusumbua sana sisi wakati tunamhitaji.
Ndere imejaa visa vingi, ndere uchawi mpaka mapenzi, ndere watu wanauana, ndere watu wanalogana, ndere. Baba kaua mtoto ili apate mali, kamtoa kafala mke wake walali. Baba kaua mtoto ili apate mali, kamtoa kafala mke wake walali. Dunia, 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 duniani, dunia. Ndere imejaa visa vingi, ndere uchawi mpaka mapenzi, ndere watu wanauana, ndere watu wanalogana, ndere. Dunia, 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 duniani, dunia. Mama ulisaidiwa ukaleta tamaa, hati ya nyumba yetu ukataka iwe yako mama. Ukataka iwe yako mama.